Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Uongozi wa klabu ya Azam umefanya mabadiliko madogo ndani ya klabu hiyo kwa kumuondoa aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo Jafari Iddi pamoja na kocha msaidizi wa muda mrefu Idi Cheche. Aliyekuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Jafari Iddi, baada ya mabadiliko hayo, mwenyewe amewashukuru wadau wa soka na watu mbalimbali waliokuwa wakimpa ushirikiano wakati wa kipindi chote alipokuwa kazini.
Napenda kuchukua nafasi hii kutoa kauli rasmi ni kwamba nafasi ambayo nilikuwepo nikihudumu ya msemaji wa Azam Football Club, kwa sasa sitokuwepo kwenye nafasi hiyo kuanzia leo, na niseme tu kwamba kwanza natoa shukurani za dhati kwenu kama waandishi wa habari wenzangu kwa ushirikiano mkubwa ambao mlikuwa mkinipatia kipindi chote hicho ambacho nikihudumu ndani ya Azam Football Club. Lakini niwaambie tu kwamba kwa sasa sitokuwepo na kampuni bado inanihitaji, imenipangia majukumu mengine ndani ya kampuni ya Azam au Said Salim Bakhresa bado ni mwanafamilia, lakini majukumu ya uzungumzaji nitakuwa sitokuwepo, lakini bado nipo kwenye kampuni ya Azam na majukumu yangu mengine yanaendelea ndani ya Azam. Ni matumaini yangu kwamba mtakuwa mmenielewa, lakini naomba kwa ushirikiano wenu wote, kama vile tulikuwa mnashirikiana na mimi, basi yule ambaye atakuja kushika nafasi yangu mumpe ushirikiano mkubwa na muwe naye karibu. Azam bado ni yetu sisi kama Azam Football Club, lakini niseme tu kwamba ushirikiano ndio kitu cha muhimu, na kama nimewakosea naomba mnisamee, lakini anayekuja vile kuchukua nafasi yangu, kama mtaona anaenda tofauti, mumwambie ili aweze kwenda sawa na nyinyi.
Jafari Iddi anaomba msamaha kwa wote ambao pengine aliwakosea kwa kujua ama kwa kuto kujua, baada ya hii leo kuondolewa kwenye nafasi yake kama msemaji wa klabu ya Azam, miongoni mwa wasemaji waliodumu kwenye vilabu.
Ni pigo kwa tasnia yetu sisi ya habari, kwa sababu tulimzoea. Unajua ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, hasa habari za Azam zinapohitajika kwa namna moja au nyingine.
Ndio
Ni mtu ambaye alikuwa rafiki wa kila mwandishi.
kabisa,
Kwa sisi waandishi ni pigo, lakini wanasema maisha lazima yaendelee.
yaendelee. Ni kweli kabisa,
Tunaheshimu maamuzi ya uongozi wa Azam na tunamtakia kila laheri Jafari Iddi Maganga katika nafasi yake ya utumishi mwingine
ndani ya timu ya Azam
ndani ya timu ya Azam, kwa sababu ni mzoefu na ni mkongwe katika timu ya Azam, ana historia nayo, naamini bado ana mchango wa kutoa katika klabu ya Azam, lakini kimsingi ni pigo
kona tasnia.
kwa tasnia ya habari.
Lakini pengine Edgar, unadhani mabadiliko haya ndani ya Azam kwa muda mfupi yamelenga nini hasa?
Kila taasisi ina namna ya kujiendesha, Priska.
Sawa.
Hata sisi tupo katika taasisi ambayo ina mifumo yake na kila kukicha wanaweza kaleta namna nyingine bora zaidi ya kujiendesha. Lengo ni nini? Lengo ni kufikia malengo na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda katika hali ambayo inatarajiwa. Kwa hiyo nafikiri kwa uongozi wa Azam, natumai walikaa chini wakatafakari na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaja na mabadiliko katika idara ya habari ama kitengo cha habari cha kwao na kuleta mtu mpya kwa ajili ya kutengeneza changamoto mpya ili kusudi Azam wakaendelea kufanya yale yaliyo mazuri katika eneo la habari. Kwa hiyo kwangu mimi haina shaka kwamba ni mabadiliko tu ambayo yanaweza kafanywa na taasisi yoyote ile kwa minajili ya kwamba kuleta tija ya kiutendaji ndani ya klabu ya Azam.
Idi Cheche miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba ni watu ambao walikuwa wanawapa uzoefu makocha wote wageni wa klabu ya Azam. Leo anaondolewa kocha Aristica Cioaba. Tunaweza kuwa tunazungumza pengine sio mgeni kwa sababu amewahi kuishi Azam, lakini hudhani bado alihitaji mchango wa Cheche wakati huu ambao pengine tusitoe kabisa Azam kwenye mbio za ubingwa msimu huu?
Hapana, sidhani kama alikuwa anahitaji.
Okay.
Na ili niweke wazi kabisa kwamba nilishai kuhoji hapa, kwa nini wanafukuzwa makocha alafu wanabaki Idi Cheche? Nilishai kuhoji hapa na bado sikupata jibu kwamba analetwa kocha, anamkuta kocha msaidizi alafu anaondoka Kocha mkuu anabaki kocha msaidizi.
Anamwacha.
Hii kidogo ilikuwa inanipa sintofahamu kubwa ya nini ambacho kinaendelea, kwamba inawezekana kocha msaidizi ni bora kuliko makocha wakuu ambao wanaajiriwa, ama kwa sababu ya vinasaba alivyokuwa navyo vya club na klabu ya Azam ndivyo ambavyo vinamfanya aendelee kuwepo katika klabu ya Azam. Lakini kimantiki kwa wenzetu na wanasema sio vibaya kuiga kwa kile ambacho wanakifanya wenzetu. Unapolifumua benchi la ufundi, manake unalifumua, unajaribu kuleta watu wapya wenye mawazo mapya, mifumo mipya, namna mpya ya kuifundisha timu ambayo itakuwa na coordination baina yao, kwa maana ya kocha anakuja na watu wake. Mimi naenda labda the Dream Team Clouds. Natoka hapa na Yaya Mohamed Mkazuzu ndo assistant wangu wa kwanza, Coutinho assistant wangu wa pili, baada hapo namchukua Mbwiga, ili nikifanya vizuri ujue kabisa kwamba hawa wote walikuwa sehemu ya mafanikio yangu. Nikifanya vibaya ujue kabisa, yani unaniondoa mimi na watu wangu wote niliowaleta. Sio vibaya kuwa na mtu ambaye yupo pale kwa lengo la, of course ana historia, anaifahamu club, anajua utamaduni wa club, lakini kuna wakati mwingine huwa tunaonea walimu, tunaonea hawa makocha kwamba huyu ana uspecial gani wa kuweza kubaki na mwalimu mkuu akaondoka. Kama yeye ni special na mnaamini kwamba anastahili kubaki, basi mpandisheni awe senior coach, awe kocha mkuu. Kama ana qualifications zote, why not? Kwa nini asiwe kocha mkuu wa Azam? Hili lilikuwa linanipa tabu, lakini nafikiri wao wameona kama uongozi wa Azam kwamba kama anaondoka, linaondoka benchi la ufundi basi liondoke wote, au kama wanamuondoa kocha msaidizi kwa maana Idi Cheche, labda wanampandisha mtu ambaye ana vinasaba na alistika kocha mkuu sio aba, kwamba anamhitaji fulani kwa ajili ya kumsaidia. Lakini nimeona amemtangaza kocha wa under 20, yes, kuwa ndo kocha wao msaidizi.
Sawa. Msaidizi.
Inawezekana labda ni pia choice ya mwalimu kwamba huyu namuonaje, labda mlete, anaweza akawa na mchango.
Akanifaa.
Si udharau mchango wa kocha Idi Cheche, amekuwa sehemu ya mafanikio ya timu ya Azam, lakini wakati mwingine maswali yalikuwa ni mengi sana.
Idi Cheche.
Makocha wakuu wanakuja wanaondoka, why not yeye? Kwa sababu ni sehemu pia ya benchi la ufundi.
Sawa, tunaye Idi Cheche, tumemtafuta pia kusikia kwa upande wao. Abdul Karim Amin maarufu kwa jina la Popat, mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC. Popat, mabadiliko haya kimsingi yamelenga nini wakati huu ambao Azam hamjatolewa kwenye mbio za ubingwa na ni mabadiliko ya ghafla sana?
Kawaida tujapo imeshtua zaidi kwa sababu wao ni wameitumikia timu kwa muda mrefu sana tangu miaka hiyo ya mwanzo tu ya ligi kuu, lakini kama Idi Cheche kutoka madaraja ya chini huko kabisa, ni uongozi tu umeamua tu kureshuffle technical bench, lakini pia kubadilisha hiyo nafasi ya msemaji wa timu, na soon atapatikana msemaji mwingine. Lakini kwa Idi Cheche tayari nafasi yake imeshapokelewa na under 20 coach wetu Vivian Bahati. Huyu ni under 20 coach ambaye alikuwa msaidizi wa tulivyokuwa na kocha Etienne Ndayiragije.